يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي، ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhawati fillah, dada zangu, mama zangu na ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani kiongozi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kam ana sa'idun ayatuha al-akhawat, hakika mimi leo nina furaha kubwa kabisa kukutana na dada zangu wa Kiislamu katika kukumbushana maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si mara yangu ya kwanza kuja hapa Bujumbura. Mara yangu ya kwanza ni mwaka 2009 na sikupata bahati ya kukutana na kina mama wa Kiislamu. Ama leo 2011 namshukuru Allah ambaye amenipa fursa hii nami niweze kuwakumbusha mawili matatu. Ukumbusho wa leo ambao mimi nimependa kuwaletea, sanaishu maa hadithin wahidin min ahadithi nabii al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Ni hadithi ambayo kwanza kabisa ni sahihi. Rawahu al-Imamu Ibn Hibban, ameipokea al-Imamu Ibn Hibban na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihul Jami' hadithi nambari 660. Hadithi ni sahihi na iko wazi kama uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Ndani ya hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa faraja ya hali ya juu kwa kina mama wa Kiislamu. Masharti manne waliopewa akina mama wa Kiislamu ya kuingia peponi. Wanawake wamependelewa mno ndani ya Qur'ani tukufu kuliko hata wanaume. Mwanadamu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwanamama Khadija bintu Khuwailid, mke wake wa kwanza.
Mwanadamu wa kwanza aliyeuawa katika njia ya Allah fi sabilillah katika zama za Mtume Muhammad alikuwa mwanamke, Mama Sumayya. Sura ya 4 ndani ya Qur'ani imepewa jina la kina mama, inaitwa Suratun Nisa. Hakuna sura ndani ya Qur'ani kati ya sura 114 inayoitwa Suratul Rijal, sura ya wanaume. Mumependelewa kupita kiasi, mumepewa faraja ya hali ya juu katika Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii niliyoitangulia kuitaja, hadithi imetaja masharti manne. Mama wa Kiislamu akiwa tayari kutekeleza mambo haya manne, angalia zawadi aliyopewa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiwa tayari kusali sala zake tano, wasamat shahraha, na akawa tayari kufunga mwezi wake wa Ramadhani unapoingia, wahafidhat farjaha, na akawa tayari kuhifadhi tupu yake na kuhifadhi heshima yake kwa ujumla, wa ata'at zawjaha, na akawa tayari kumtii mume wake akitekeleza mambo haya manne. Anasimamisha sala tano isipokuwa kwa udhri maalum. Ramadhani ikiingia anafunga isipokuwa kwa udhri maalum. Akajihifadhi, akamtii mume wake ukweli wa kumtii. Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulil jannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti. Ewe mama wa Kiislamu, kwa kutekeleza masharti haya manne, malaika watamsemesha, ulikuwa ukisimamisha sala tano, hanian laki, hongera kwa hilo. Ulikuwa ukifunga mwezi wa Ramadhani, hanian laki, hongera kwa hilo. Ulikuwa ukijihifadhi kikweli kweli, hanian laki, hongera kwa hilo. Na kama alikuwa ana mume, ulikuwa ukimtii mume wako kikweli kweli. Kwa mambo haya manne uliokuwa tayari kuyatekeleza, ataambiwa katika milango minane ya pepo chagua mlango utakalo. Pepo ina milango minane, ndugu zangu. Anaweza mtu akashtuka akasema mabilioni ya wanadamu watafufuliwa, mamilioni ya watu wataingia peponi, milango minane itakuwa ni taabu, watapita vipi? Lakini Mtume ametuambia mlango mmoja wa pepo ukubwa wake sawa na ukubwa wa ardhi na mbingu. Mnaweza mkaingia bilioni 10 ya wanadamu katika mlango mmoja na msibanane na isiwepo na zahma ya aina yoyote. Masharti manne tu umepewa mama wa Kiislamu, ukiwa tayari kuyatekeleza, hakika yako ni mtu wa peponi bighairi hisab, bila ya hisabu ya aina yoyote. Sharti la kwanza kabisa kusimamisha sala tano. As-salah hiya ruknun min arkani al-islam. Sala, ndugu zangu, ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Bal hiya ruknu thani ba'da shahadataini. Sala ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili. As-salatu hiya akhiru wasiyati sayyidina Muhammad. Sala, ndugu zangu, ni wasia wa mwisho kabisa wa Mtume Muhammad alipobakisha masaa au masiku mawili matatu kuondoka duniani. Katika zile wasia alizotuachia kama Waislamu alikuwa akisema Allah Allah bisalah, As-salatu wama malakat aymanukum. Jamani sala, sala, jamani sala ni wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad. Sala ni kinga tosha kabisa kwa muumini kutokana na madhambi. Qur'ani inasema inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna as-salata, hakika ya salah, tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ikisaliwa vilivyo humkataza mtu wake kutokana na maovu na machafu. Kumbuka ya kuwa Allah alipotaka kutufaradhishia sisi kusimamisha sala tano, hakumpa amri Jibril amletee Mtume Muhammad, bali alituma mnyama Buraku kutoka huko alikotoka, kaja kambeba Mtume Muhammad, kapelekwa mpaka mbingu ya saba kukabidhiwa zawadi ya sala tano. Ni faradhi pekee ambayo Allah alipotaka kuifaradhisha kwetu sisi hakutaka ipitie kwa mtu mwingine, hakutaka iwepo na wasita baina yake na baina ya mtume wake, bali alimbeba mtume akamwambia, nimekuita leo mbingu ya saba na kukabidhi sala tano. Hakuna kheri kwa yoyote yule asiyekuwa tayari kusimamisha sala tano. Na Uislamu wa mtu upo mashakani ikiwa hayuko tayari kusimamisha sala tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na baina ya wale wasiokuwa Waislamu ni sala tano. Yoyote atakayeacha sala tano hakika huyu ameshakufuru. Man taraka as-salata fardan wahidan mutaammidan faqad kafara jihara. Yoyote mwenye kuacha sala fardhi moja tena maksudi, hakika amekufuru wazi wazi kabisa. Asiyesali si Muislamu. Suratu Tauba sura ya 9 imekuja aya 2 inasema, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia wakasimamisha sala wakatoa zaka watakuwa ndugu zenu katika dini. Ina maana wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, ina maana wasipotubia, wasiposimamisha sala tano, wasipokuwa tayari kutoa zaka, hawatokuwa ndugu zenu. Qur'an inasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad anamuuliza Muadh ibn Jabal, anamwambia atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Wewe Muadh, nataka nikuulize swali, unajua haki za Allah anazowadai waja wake na haki za waja wanazomdai Allah? Akasema Allahu wa rasuluhu alam. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ambayo Allah anatudai mimi na wewe ni kumwabudu ibada iliyotakasika isiyokuwa na shirki ndani yake. Ukimtekelezea hilo, kamwabudu ibada safi isiyokuwa na shirki ndani yake, na wewe kuna haki ambayo utamdai. Haki gani? Alla yuadhiba man lam yushrik bihi shay'a, na yeye asimwadhibu yoyote ambaye hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Hili ni la kwanza ndugu zangu. Muislamu hata ajenge misikiti 100 katika kila mji, ikiwa hasali hazitomsaidia, kiyama atakwenda motoni tu. Katika hadithi iliyo sahihi, awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, swali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zake alikuwa akizisimamisha, Basi Allah atafungua faili yake ukurasa wa pili, ataangalia na matendo mengine mazuri. Ikiwa sala alikuwa ni zero, hana chochote katika sala, Allah hatoangalia kwamba kajenga madrasa au kajenga misikiti, kwa sababu haki kuu, ummul ibadat, mama ya ibada zote, sala tano kashindwa kutekeleza. Ndugu yangu, mheshimu mtu anayesali sala tano. Allah anasema katika Suratul Baqara, katika aya iliyo maarufu, anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sala ni jambo zito isipokuwa kwa wanyenyekevu. Ukimwona mtu anasali sala tano tena kwa muda wake, mheshimu na ujue kuwa ni mnyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sharti ya kwanza aliyopewa mwanamke wa Kiislamu. Sharti ya pili, kufunga mwezi wake wa Ramadhani. Taban, angalia katika hadithi waliopokea baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna walivyopendelewa akina mama. Anasema Mtume, Allah amewaumba watoto wa kike wa Adam, ambayo ni wewe wa Burundi na wa Tanzania, wa Uganda, wa Uarabuni, wa China, wote ni watoto wa Adam. Baba yetu ni Adam. Watoto wa kike wa Adam Allah amewaumba na ada zao, wana udhuri za kisheria zinawakuta. Anasema Mtume, Allah amewaondolea mambo mawili wakati wanapokuwa katika mazingira yale. Kitu cha kwanza, sala hawasali. Cha pili, funga hawafungi. Lakini angalia, anapotaharika mwanamke wa Kiislamu haambiwi aje kulipa sala tano. Rahmatan laha, Allah amefanya kumhurumia yule mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu kama alikuwa nje ya ibada siku tatu na kila siku moja kuna sala tano, 3 mara 5 15, sala 15 anaweza akaswali yeye, atakosa unyenyekevu, atakosa nguvu, itakuwa ni taklifa kwake, ni mzigo. Kwa kuona hilo wameambiwa sala wasilipe, lakini funga waje kulipa. Tena funga wameambiwa walipe taratibu taratibu kadri ya uwezo wao. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi Aisha na baadhi ya wake wa Mtume tulikuwa tunadaiwa Ramadhani, tunashughulika na Mtume, deni tunaacha kulipa mpaka Ramadhani nyingine inakaribia, tunalipa Shaabani mwishoni mwishoni. Hawajaambiwa tu kwamba Ramadhani ikiisha, sita ikiisha, ni lazima ufunge, ulipe, usipofunga ni haramu kwako. Japo anashauriwa afunge haraka amalize deni za Allah, lakini ikiwa bado Allah hakumjalia, anashughulika, haiko sawasawa, basi anapewa muda bado ili aje kulipa. Wanawake wangapi wa Kiislamu ambao hawako tayari kusimamisha sala tano? Na anapoambiwa anajibu majibu ya jeuri na kibri, anasema tukiswali watu wote motoni ataingia nani? Tena kina mama mnatakiwa kuogopa sana moto, kwa sababu nyinyi mko karibu na moto jikoni, mnaungua kila siku, mnajua. Fikiria ile kibiriti inavyokuunguza, unavyobabuka na mafuta ya moto, alafu pigia mahesabu mafuta ya Jahannam yaliyoanza kubandikwa juu ya jiko tokea Adam kaumbwa mpaka hivi leo inaendelea kuchemka, kukusubiri wewe au mimi na Allah tuhifadhi. Funga Ramadhani inapoingia, kina mama wa Kiislamu pamoja na kina baba wa Kiislamu wote wagonjwa, kila mtu anasema na vidonda vya tumbo, daktari wangu kanishauri nisifunge. Kila mtu anasingizia pahala pa kusingizia, watu hawako tayari kufunga. Fardhi ya sala ukiwa tayari kuitekeleza na funga ukawa tayari kutekeleza, hizi ni haki mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ya tatu, mwanamke wa Kiislamu akahifadhi heshima yake, mwili wake, tupu yake. Wallahi, kwa masikitiko makubwa kabisa, wanawake wangapi wa Kiislamu wako ndani ya ndoa na wanasaliti waume zao na wanatoka nje ya ndoa? Wamama wangapi wa Kiislamu, japo si wote, Ambao wanaume anaposafiri tu basi nyumba ile inakuwa nyumba ya mwanaume mwingine. Bila ya haya anamkaribisha mwanaume katika nyumba ya mume wake, anasema hili beberu lishaondoka, hili litarudi baada ya wiki mbili kaenda China. Na siku mwanaume yule akisema arudi ghafla, na nyinyi mnajua anakuta yapi kule ndani. Mwanamke wa Kiislamu mwenye mume, Allah akampandisha daraja, umeolewa, ndoa ni heshima kubwa. Mtume anasema atakayeoa au akaolewa katimiza nusu ya dini yake. Leo hii haridhiki na mume wake, imefika sehemu amekuwa na madhambi, amekosa haya, anatoka mpaka nje ya ndoa yake. Ni dhulma kubwa kabisa tunawafanyia. Wapo zama hizi wanawake kama hao, isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar alikuwa ni kiongozi mwadilifu sana katika masahaba wa Mtume Muhammad. Umar alikuwa ana nafasi ya pekee, ndugu zangu. Usiku anamchukua kijana wake Aslam, bodyguard wake, anazunguka mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, kwenda kutafuta nani ana malalamiko, nani ana shida katika raia wangu. Siku moja alipita karibia na nyumba, akasikia usiku wa manane mama wa Kiislamu analalamika. Anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ula'ibuhu fawallahi lawla Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal hayaa yakuffuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhum. Mwanamama wa Kiislam unatakiwa kumwiga mwanamke huyu. Mume wake amesafiri, kapotea miezi kadhaa, takriban mwaka mzima. Hakuna simu za mkononi anaweza akakwambia mke wangu, program zangu zimebadilika, nitakuja muda fulani. Angalau akiwa mbali anakupigia simu, unapata faraja, unajua leo kesho atarudi. Kuliko zamani hakuna simu, akipotea amepotea, hujui yuko hai ameliwa na mnyama au hayuko salama. Siku hiyo mama anakosa usingizi ndani kwake, akatamka maneno mazito sana. Anasema, usiku wa leo umekuwa ni mrefu sana, usiku hautaki kuisha haraka, kiza usiku wa leo umekuwa ni mkubwa sana, usiku wa leo usingizi umeniruka mimi. Yote haya pembezoni mwangu yule mume wangu kipenzi changu hayupo, sina wa kucheza naye mimi, hayupo yule. Na hapa kwa utukufu wa Allah, ingelikuwa simwogopi Allah, ingelikuwa sina haya, kitanda hichi leo ningemkaribisha mwanaume mwingine. Mwanamke wa Kiislamu anatamka zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini kwa kumhofu Mola wangu na naheshimu heshima yangu na namkirimu mume wangu, tandiko lake siko tayari kumpandisha mwanaume mwingine. Sayyidina Umar akastuka, akaenda mbio kwa mtoto wake Hafsa, mke wa Mtume Muhammad. Anasema, mtoto wangu, nakuuliza swali kama Amirul Mu'minin, na nakuomba usinionee haya na unijibu. La hayaa fil Islam, hakuna haya katika kufundishana Uislamu. Mwanangu, niambie kabisa, mimi Amirul Mu'minin, mtume hayupo, ameshafariki, Abubakar amefariki, dhima ni juu yangu mimi, mimi ni masul. Nimesikia mwanamke wa Kiislamu analalamika mumewe kapotea siku nyingi. Hebu niambie, mama wa Kiislamu ana uwezo wa muda gani wa kuvumilia kukaa mbali na mume wake? Hafsa ameinama chini kwa aibu, akajibu kwa ishara akamwambia, zaidi ya miezi 4 ni taabu kwetu. Akaweka sheria akasema, marufuku kuanzia leo mwanaume akasafiri zaidi ya safari miezi 4 au 6 akamwacha mke wake, vinginevyo amchukue. Tuko katika zama za mwisho ndugu zangu. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoelezea alama za kiyama zote ndogo ndogo zimeshatokea. Tunasubiri zile alama kubwa 10. Zile kubwa ziko 10. Mtume anasema ikitokea moja sawa na shanga la tasbihi ikikatika.
Tasbihi mnafahamu Waislamu, ukiikata moja inakuwaje? Zinadondoka zote pamoja, zitafuatana. Kwa hivyo alama ndogo ndogo Mtume ametueleza katika hadithi namna dalili za kiyama, anasema sinfanun min ahli an-nari lam arahuma ba'du, makundi mawili ni watu wa motoni, mimi Muhammad sijapata kuwaona. Qaumun ma'ahum siyat kaadhnabi al-baqar yadribuna biha an-nas. Kundi la kwanza Mtume kawatabiria maaskari, wanajeshi, mgambo, wale wanaotembea na virungu vidogo vidogo, kazi yao kuonea watu na kuwapiga bila ya kosa lolote. Kundi la pili akasema wanisaun, zama za mwisho watakuja wanawake kasiyatun, ukimtazama kavaa nguo lakini ariyatun, yuko uchi. Mailatun, tena Mtume anasema wanavaa kila aina ya mavazi kutaka kurusha roho za wanaume. Mumilatun, wanatembea wanajitupa, barabara yote inakuwa ni ya kwake. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, ukitazama vichwa vyao. Angalia Mtume Muhammad namna alivyokuwa mwalimu, anasema watakuja wanawake kama hao, kavaa lakini hakuvaa. Wanawake wote sasa hivi Bujumbura, Dar es Salaam, wote akianza kupiga mavazi yake ya ajabu barabarani, anatembea kama misi yuko juu ya jukwaa. Wanakaa wanaangalia mamisi nao wanaiga. Shetani anamwambia wanaume wote wanakutazama wewe mrembo. Basi ndio pale anajichanganya, anajichetua akili zake. Anasema Mtume, na vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia. Ngamia mnamfahamu kina mama wa Bujumbura, ana nundu nyuma huku juu. Mtume kaambiwa nundu manake nini? Akasema watabandika nywele zao na nywele zingine, zile rasta zile zinabandikwa kilo 2, kichwa mpaka kinauma, anatafuta uzuri kwa nguvu zote. Bujumbura wapo hawapo? Adhabu. Tena nimepata kusikia kwa kina mama wa karibu na mimi, zile hazifungwi hivi hivi, siku hizi zinachomwa na moto, zinagandishwa. Allahu akbar, haogopi mvuko wa moto. Tena wengine wa Kiislamu anakwambia mume wangu ndo anapenda hivi. Mume gani huyu asiyekuwa na dini, anaitaka eti mkewe hamuoni mzuri mpaka atafute nywele za kishetani kuja kubandika katika kichwa chake. La ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq. Mtume anasema si ruhusa kumtii kiumbe katika jambo ambalo la kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, mume anatakiwa atiiwe, na hapa nitakupeni hadithi mbili tatu namna mume alivyokuwa ni mtukufu juu ya mke wake. Lakini hutakiwi kumtii mume wako ukiona anachokuamrisha kinyume na amri za Allah. Mwambie hapa baba, stop, hili jambo Allah halitaki, siwezi kukufurahisha wewe, namfurahisha Mola wangu. Mama mmoja Kiislamu huko Tanzania aliwahi kunitumia message, anasema Sheikh Kishki, mume wangu anapenda nichonge nyusi, niziache nyembamba kama uzi. Anasema ukifanya hivyo mimi nakuona bibi harusi. Sasa nifanye nini? Nikamwambia Mtume Muhammad anasema laana Allahu an-namisati wal-mutanammisat, Allah amemlaani mwanamke mwenye kuchonga nyusi na yule fundi anayemchonga. Angalia kina mama Kiislamu namna wanawake wa kikafiri walivyowachukua. Mnajikuta mnaingia kwenye mkumbo pasina kujijua. Anatoa hizi alizompa Mola wake, alafu anakuja anaweka sijui chak nini mkaa au hiyo hiyo nini Sheikh wanja. Kaondoa hii nyeusi aliyompa Mungu, anaweka nyingine ya kwake yeye. Anajichora mpaka humu ndani, mpaka huku inaletwa huku imepinda. Uwanja wenyewe hauishii hapa. Wanja ni sunna, naam, lakini hauishii hapa. Mwanamke atakiwa apake wanja kwa mume wake, sio hata wanaume wamuone. Basi haishii kwenye jicho, wanja inavutwa mpaka huku.
Siku hizi wanapaka rangi nyeupe kabisa.
Yani mtihani mtupu. Mpaka nywele hizi zinaitwa Kiswahili nyusi, sijui kope, zinabadikwa zingine.
Mpaka macho siku hizi wanavaa lezi fulani kutafuta macho kama ya paka. Utakuwa paka kweli? Kujifananisha na mzungu. Ukimtazama macho yake wasema huyu mbona leo kabadilika, anakwambia urembo. Tena walioleta urembo ule wanasema usisogelee mvuko wa moto, unaweza ukawa kipofu. Adhabu. Anajiingiza kidude ndani, yuko macho yake haonekani mzuri. Anamkosoa Allah kwamba wewe hujui kuniumba, nilikuwa nataka macho kama haya. Huu ni mtihani kina mama wa Kiislamu. Leo hii angalia kina mama wa Kiislamu. Mimi nawasifu nikiona kina mama wengi wao Bujumbura, hasa nilipokwenda Buyenzi, naona wengi wanavaa jalbab, mavazi ya Aisha na Khadija na Safia na Maimuna wake wa Mtume Muhammad. Baibui kama baibui sio vazi la Kiislamu. Itoke Dubai, itoke sijui Qatar, itoke Maskati, itoke Dar es Salaam, sio jalbab. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min baibuihinna min jalabibihinna. Tena mwanamke mwingine anakosa haya, baibui linaletwa, anaona ta haiko sawa sawa na mimi. Sisi wanaume tukiletewa kanzu inatubana, tunahisi vibaya na tunataka kanzu pana pana. Yeye anakwenda kwa fundi, anamwambia fanya hivi, fanya hivi, hapa bana kidogo. Tena wengine bila ya haya tunakutana nao barabarani, akishahisi japokuwa fundi wake yule fundi maluni kamtengenezea hivyo, lakini akishaona haitoshi bado anaikamata kwa mbele. Wanashikaga hivi siku hizi, nyinyi mnajua. Unatafuta nini mwanamke wa Kiislamu wewe? Shetani anafurahi sana. Allah anasema katika suratu Fatir, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqan, enyi watu hakika ahadi ya Allah ni ya haki. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, angalieni maisha ya dunia isije ikawadanganya. Wala yaghurrannakum billahi algharur, asije akawadanganya shetani mdanganyaji juu ya Mola wenu. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui kwenu nyinyi. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shetani anatafuta kundi kubwa la kwenda nao motoni siku ya Kiyama. Wamama wa Kiislamu mpaka kwenye maholi siku hizi unaweza kushangaa, Sheikh Kishki anaingia kwenye maholi ya kina mama, anajuaje? Wake zetu alhamdulillah wanatupa ripoti. Anaingia na baibui na ninja, mashallah, niqabu amevaa. Akishafika kwenye holi anavua Uislamu wote, mgongo wote uko wazi, tumbo lote liko nje, kavaa uchi. Anakwambia kuna ubaya gani, tuko na wanawake wenzetu. Wapi mwanamke wa Kiislamu umeruhusiwa kuonyesha maumbile yako kwa mwanamke mwenzako? Dunia sasa inabadilika, haya inatoweka kwa kina mama. Sisi kina baba sasa tuna aibu kuliko kina mama. Tunakutana nao mabarabarani, jamani, tunatembea sisi. Anakutazama wewe mwanaume unaona aibu. Leo hii mimi niko nyumbani kwangu, Sheikh hapa aje kwangu. Alhamdulillah, ndugu yangu amenitembelea mpaka Dar es Salaam huyu. Mpaka nyumbani kwangu ustadhi amekuja. Sikumpokea nikiwa tumbo wazi. Mwanaume aura yake ni magoti mpaka kitovu. Ukichukua msuri wako ukaufunga mpaka juu ya tumbo, kifua chako kiko wazi, si haramu. Lakini naona aibu kumpokea mgeni nikiwa vile mwanaume mwenzangu. Vipi wewe hauna aibu kukutana na mwanamke mwenzako baadhi ya maumbile yako yako wazi? Tunajikuta tunaiga wanawake wa kikafiri kidogo kidogo. Wametuletea viatu kama tofali, iko hivi ukubwa wake. Kila mwanamke mfupi sasa hivi mrefu. Wao hawavai. Huko Bujumbura wapo wazungu hawapo, hasa kina mama kizungu anaweza akavaa kiatu hakina thamani cha kimaskini. Unajiuliza sasa, njoo kwa dada zetu, anaolewa mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa 10, hapati ujauzito, anasema anarogwa. Kumbe yeye kastua kizazi chake, anavaa maviatu marefu, anatafuta kwa mrefu na yeye. Kila wanachotengeneza wao hawavai, ndugu zangu.
Mpaka veli ya harusi leo mwanamke wa Kiislamu utamkuta miaka yote anasali sala tano, anajistiri. Siku ya ndoa yake Allah akampa neema, anaolewa. Siku ya ndoa yake anamkera Allah, anatoka na veli iliyokuwa uchi. Kuna haja gani ya kujifunika miaka yote? Yako maveli ya Kiislamu, mikono mirefu, haonekani. Hakuna haja wewe hukupamba kwa ajili ya hawa waliokuja kukuona kina mama, umepamba kwa ajili ya mume wako. Tuangalie ndugu zangu, kuiga wanawake wasiokuwa Waislamu. Sasa hivi kama kwa haraka haraka utamtazama mwanamke njiani, mdomoni unaweza kusema kamchinja kuku kwa mdomo, malipstiki kila aina. Wazungu wanakuletea, mchunguze mzungu wa kike. Nenda leo marikiti wapi hapa sokoni, nenda mtafute mwanamke kizungu ili uamini maneno yangu ya kweli si kweli. Nenda kesho Jumatatu mtafute mwanamke kizungu, mtafute mdomoni kwake hana chochote kwa upe. Wewe nakuletea mavitu hujui kinakuletea kensa baadaye. Chunguzeni kwanza, kama yafaa fanya kwa ajili ya mume wako. Lakini mume siku zote anamkuta mke ananuka vitunguu saumu, vitunguu maji, moshi tupu. Na Kiswahili tulivyo leo, mwanamke akivaa vizuri watu wanamuuliza, haya shoga, safari za wapi, unataka kutoka? Kwa sababu tumezoea havai vizuri mpaka akiwa ana safari. Yule mume anastahiki kujipamba kwa ajili yake, hajipambi. Akijipamba anajipamba kwa ajili ya harusi na safari. Unavaa baibui kama kanzu ya mwanaume, mafundo mawili ya chini inaonekana, na wewe unavaa sunna. Unasema sunna kwa wanaume kuvaa kanzu ambayo si ndefu sana. Kwa mwanamke baibui anatakiwa aliburuze mpaka chini, mpaka ibebe takataka. Akirudi nyumbani anaivua, haswalii ile. Mwanamke wa Kiislamu nyayo lake halitakiwi kuonekana. Leo wanaswali na kanga mbili, anafunika huko juu na huku. Alafu tatizo kubwa kusoma hawataki. Kama kuna mahafali leo wanataka nini shekhi, ile party yao ile,
Kitchen party.
Kitchen party.
Siku hizi wanafanya kitchen bed.
Tena siku hizi wanaomba mpaka kadi, mtu haoni aibu. Nyumba yao inapelekwa kadi mbili, anaomba ongezeni ya tatu kwa ajili yangu, anaomba alikwe na yeye aende kwenye madarasa, anaalikwa na Malaikatur Rahman, kuja hataki. Lini mtajua dini yenu? Lini utajua kwamba hapa nafanya haram, hapa nafanya halali? Ikiwa kuja kusikiliza mashekhe darasani hutaki tena, kwa wiki mara moja, bahati mbaya. Vazi la mwanamke wa Kiislamu isiwe ina mapambo, kama ni baibui liwe jeusi moja kwa moja. Hizi baibui zinazotoka Dubai zina madoa madoa, hizi zina ile kuwakawaka, hiyo haram kuvaa. Wanawake mwingine anasema sasa ishakuwa too much mashekhe hawa, hii haramu, hii haramu, hii haramu, halali ipi? Tushachoka sisi. Utachoka jahannam. Angalia wako wanawake wenye maneno haya, mashekhe mmezidi nyie. Hatujazidi sisi, tuko pale pale. Sisi tunafungua vitabu vya Allah na tunakwambieni ukweli. Quran nasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na muokoe ndugu zenu na moto. Tuache hizi baibui za sisi kwa Dar es Salaam tunaita baibui za kishikaji. Matandio ya kuweka tu hapa, mtu kufunga afungi, sikio liko nje, shingo liko nje, nywele zimetokea kibwenzi kama ndio kusujudu. Tuache. Kwa hivyo sharti ya tatu ya mwanamke ili aende peponi, ajihifadhi kweli kweli, ahifadhi mwili wake, asikubali kutoka nje ya ndoa. Mwanamke yoyote atakayetoka nje ya ndoa au mwanaume atakayetoka nje ya ndoa, huyo ni maiti anayetembea juu ya ardhi ya Allah. Sheria ya Kiislamu inasema apigwe mawe mpaka afe. Ikiwa leo wako wanaume wanazini kila siku nje ya ndoa, mkewe mzuri lakini ana kihawara kibovubovu mitaani yuko, ajue ya kuwa ikiwa sheria ya Kiislamu hakuna ya kupigwa mawe, basi kule kwa Allah akaandikiwa kwamba tayari maiti yule, na mwanamke naye vile vile anaandikiwa maiti. Zama za Mtume mwanamke mmoja ametoka nje ya ndoa, Kaja kwa Mtume akasema, zanaitu ya Rasulallahi fatahhirni, ewe Mtume, nimekuja kwako, adhabu ya Jahannam siiwezi, mimi nimetoka nje ya ndoa, nimekuja kwako nitoharishe. Bora unipige mawe nife, lakini Jahannam siku ya Kiyama siiwezi mimi. Kwa hiyo kujihifadhi ni muhimu sana. Kuhifadhi mwili wako, vaa mavazi mazuri ya Kiislamu. Ukihisi umetoka, mumeo amekuruhusu kutoka, unakwenda harusi. Jamani, nieleweni vizuri, sisemi nenda maharusini unanuka. Chukua kila kitu chako, tia kwenye kibegi chako, ukienda kwenye holi anza kujipuliza pale. Lakini ukijipuliza nyumbani kwako alafu unatembea njiani, Mtume anasema mwanamke yeyote atakayetoka katika nyumba yake kajipuliza, mwanaume mmoja akasikia harufu yake, wanaume wengine mafedhuli, anaweza kuambia mashallah, mama vipi, mbona unaona, anakupa kichwa muhuni. Basi akisikia mwanaume mmoja harufu ya perfume yako, wewe unaandikiwa dhambi kama umezini tayari. Sasa beba kila kitu kwenye holi, nenda kajipambe ili leo ushiriki vizuri. Jipambe mapambo ambayo sheria imekubali, usitoke nje ya sheria ya Kiislamu. Na kwa mume ndio hakuna mipaka, jipambe kwa mume unavyotaka wewe, vaa unavyotaka wewe, isipokuwa angalia usije ukaenda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuongeza nywele na nywele zingine, kupunguza nyusi, kujichora, uchoraji ule ambao sasa hivi wanajichora watoto wa kihuni, rangi ambayo haitoki. Sisemi piko, sisemi hina, hizi zimeruhusiwa. Mwisho Mtume anasema wa ata'at ba'laha. Katika riwaya imekuja ba'laha, riwaya nyingine imekuja zaujaha, akamtii mume wake. Mume Mtume imefika sehemu anasema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti mimi Muhammad ningepewa ruhusa ya kuamrisha watu wasujudiane wao kwa wao, basi ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao, kwa sababu kusujudiana ni haram, anayesujudiwa ni Allah jalla jalaluhu. Lakini ingekuwa ruhusa kusujudiana, mke ungeambiwa kila asubuhi, mwambie mume wangu na kusujudia, amri ya Mtume. Mume ni mtu mkubwa. Mtume anasema katika hadithi, ayyuma mra'atin da'aha zawjuha ila firashihi, mwanamke yoyote mumewe kamtaka kwenye tandiko lake, faabat alayhi, na akakataa, fabata wa huwa alaiha ghadban, mume akalala hali ya kuwa amekasirika, mke hamtii, hamtekelezei haki zake, kile kitendo cha kulala usiku mzima kwa kuwa amekukasirikia, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlaani mwanamke yule mpaka asubuhi. Katika riwaya nyingine akasema illa alladhi kana fi samai sakhitan alaiha, atakayemkera mume wake akahitaji haki yake ya msingi, hayupo kwenye dharura za kisheria, mwanamke akakataa, Mtume anasema Allah aliyekuwa mbinguni anamkasirikia mwanamke yule mpaka mume afurahi. Wanawake wangapi anamkera mume wake, anahakikisha mume kalala, kachukia, anasema utajiju, utajiju, utajiju wewe unalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho, na kesho akiamka kwenda kazini ana hasira bado unalaaniwa. Ili usilaaniwe, muombe radhi. Ukijifanya jeuri, kichwa kigumu, ujue wewe yeye hadhuriki, wewe ndio unapata hasara, unalaaniwa na malaika wa Allah. Nimalize ili mpate kuniuliza. Hadithi moja nilipokuwa nikisoma, subhanallah, nikasema laiti kina mama wangejua fadhila za waume zao wasinge waasi. Mtume anasema katika hadithi ya kwanza, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin illa adkhalaha Allahu aljanna au kama jaa, mwanamke yeyote atakayefariki mume akalia sana kwenye msiba ule, akasema subhanallah, mke wangu Mungu amrehemu, niko naye miaka mingapi, wallahi mke wangu nilikuwa nikimpenda, wallahi Mwenyezi Mungu niko radhi naye mwanamke huyu. Ukifa mume akasema mke huyu mimi niko radhi naye, kile kitendo cha yeye kuwa radhi, wewe unaingizwa peponi. Namaliza na hadithi hii ishangae sana. Anasema Mtume katika hadithi, fawalladhi nafsi biyadihi, namuapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Mtume Muhammad anaapa, Law kanat bihi qarha fajaat falahasathu bilisaniha ma addat haqqahu. Anasema wallahi naapa, mume siku akirudi kutoka kazini kaja nyumbani, alafu mwili mzima anavuja usaha. Usaha shekhe, mnajua maana yake?
Ndio hivyo hivyo.
Usaha eh? Uchafu ule, si ndio? Yaani Mtume anasema mume akitoka nje anarudi nyumbani anavuja usaha, damu, sijui labda kamwagiwa uchafu, labda kapigwa, labda kapata matatizo, alafu mke akasikitika kumwona mume wake kachafuka vile na machafu, alafu akaamua kumsafisha kwa ulimi. Si uchafu ule? Mtume anasema hata kama atamsafisha kwa ulimi bado atakuwa hajatekeleza haki zake. Haya bwana, usaha ukimsafisha kwa ulimi wako umemramba ramba mpaka umemsafisha mwili mzima, kama paka anavyomsafisha mtoto wake au mbuzi anavyomsafisha mtoto wake kwa ulimi, eti unaambiwa bado hujatekeleza haki zake. Niambie haki za mume zikoje? Angalieni jamani, muheshimu waume zenu. Kuna watu wanaoonea wivu sana nyinyi mnavyoishi ndani ya ndoa. Kuna watu wanakuoneeni wivu mnavyoelewana na waume zenu. Ili ujue upo kwenye neema, ngoja ikutoke ubaki uwe mjane huna mume, ndipo utakumbuka sasa kwamba ndoa ilikuwa neema, utajuta majuto ya hali ya juu. Namwomba Allah akustirini nyinyi pamoja na sisi. Namwomba Allah kila wenye ndoa adumishe ndoa zao, kila siku ndoa hizo ziwe mpya kabisa, ndoa iwe yenye imani na amani na ndoa ya Kiislamu. Na wale ambao hawajaolewa Allah subhanahu wa ta'ala awafariji, awape waume bora na wacha Mungu upande wa wanawake na upande wa watoto wa kiume wa Kiislamu ambao hawakuoa, Allah pia awaozeshe wake walio wema. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nimrudishie Sheikh Mike sasa aweze kusikiliza angalau maswali yenu tuweze kuwajibu angalau hata maswali 10 kama muda utakuwa unaruhusu. Wassalamu alaykum warahmatullah.
Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi kama hamjui. Asalibu ambazo tunatumia katika kuuliza, kwa kuwa na sauti zenu zina matatizo hapa, mnaweza mkasema ikaleta tabu, kumbe ni zile zile tunatumiaga. Mnaandika kwenye karatasi, mnamchagua binti mdogo anakuwa analeta hizo karatasi hapa. Naona kuna wenye wameshaandika, inshallah wanaweza wakazituma, haina shida. Kisha tutakuwa mtu mmoja anasoma, anampa Sheikh, inshallah Sheikh anajibu. Dakika 10 za maswali.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي، ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي. الدنا حولي ظلام، ظلام حالك.
Au nitakuacha.
Ni chochote na hapo akidai yeye ni ndoa yako ndoa.
Naomba tusikilizane. Hivi sasa tutajibu maswali matatu. Swali la kwanza ameuliza mmoja wenu, anasema Sheikh, ikiwa yule mume hatekelezi haki yako umtii hivyo hivyo? Swali la kwanza. Jawabu ni kwamba mume ikiwa hatekelezi haki zako, kutotekeleza haki zako zitakupelekea wewe kupata dhambi. Unatakiwa, Qur'an inasema wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha Ikiwa patatokea matatizo baina ya mke na mume, basi mke aende akashtaki kwa wazee, wazee wa mume na wazee wa mke wakae, mke awashtakie kuwa huyu mwanaume hanitekelezei haki zangu za msingi, ananidhulumu mimi, ninanyanyasika sana kwa sababu hatekelezi haki zangu za msingi. Wewe hata kama hatekelezi haki zako za msingi, unatakiwa uendelee kumtii. Kwa mfano, unapomtii wewe ndo wewe unapata pepo ya Allah. Mwanamke mmoja amme yake Al-Hisn ibn Mahsin, kama ilivyokuja katika hadithi, alimwambia, alikwenda kwa Mtume kumshtakia kuhusu mume wake. Mwanaume alikuwa mkali, mwanaume alikuwa mjeuri, hawezi kujibu maneno mazuri kwa mke wake. Mtume akamwambia, undhuri aina anti minhu, akamwambia pamoja na yote uliyozungumza, unataka pepo? Akasema naam, nataka pepo. Akamwambia fa innama huwa jannatuki wa naruki, ukitaka pepo uchukue kwenye unyayo wake. Kila anapokufanyia ubaya wewe unakuwa unamtii, unamfanya subira, wewe unazidi kupanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisemi ya kuwa akuonee akudhulumu, we katu, ukiona na kuzidi nenda kashtaki kwa wazee kama Qur'an ilivyosema. Usimpeleke mahakamani. Ni kosa kwenda kwenye mahakama za kitaghuti, ndoa za Kiislamu zinakwenda kuhukumiwa huko. Wazee wasikilize, wahukumu. Ikishindikana kabisa kabisa, mwanaume kubadilika hataki, kasema na wazee wake, wazee wako wewe, mashekhe, bado iko vile vile, alafu wewe kuendelea kukaa naye unapata taabu au unaweza ukapata dhambi katika ndoa yako, basi unatakiwa umwambie akuache. Kama ambavyo swali la pili nasema mume kuswali hataki, kufata dini hataki, akiambiwa anajibu kwa ujeuri. Mwanamke anauliza tufanyeje? Wallahi hakuna kheri kuishi na mtu asiyesimamisha sala tano. Baraka za Allah zinashindwa kuingia katika nyumba ile ikiwa kiongozi wa nyumba hataki kumsujudia Allah jalla jalaluhu. Fanya kitu kimoja, umpe nasaha. Umechoka, kamshtakie kwa wazee. Sehemu ya kwanza mwanamke unatakiwa kukimbilia kushtaki kwa wazee wako na wazee wake. Tafuta mashekhe, mashekhe wakubwa alhamdulillah mnao hapa Bujumbura. Mnaye Sheikh Abubakar, Mwenyezi Mungu amweke pamoja na mashekhe wote. Nendeni mkawaambie, aitwe aambiwe. Ikifika sehemu hataki la Mungu wala la Mtume, yeye anajifanya kama sio Muislamu vile, hataki kuswali, anaona kuswali ni ushamba. Basi mwanamke Kiislamu huna haki ya kukaa naye, umuombe talaka. Akikataa, naenda kwenye baraza la Kiislamu, watakuandikia talaka kwa nguvu na kufuta ile ndoa. Lakini usikimbilie huko, kwanza fanya subira, mpe mawaidha, mwekee kaseti mbalimbali, peleka kwa wazee, nenda kwa marafiki zake washtakie, tafute mtu ambaye anamuheshimu, anaisali, wampe. Ukiona njia zote zimeshindikana, mwanaume huyu ni sugu, hawezi kusikia, hakuna kheri ya kuendelea kuishi naye. Swali la tatu anasema mwanamke wa Kiislamu amepata ujauzito wa haramu, kwa kuhofia aibu amebidi atoe ile mimba, hukumu yake ni nini?
Ile mimba ina miezi mitatu.
Na mimba tayari ina miezi mitatu. Mimi naamini aliandika, pengine si yeye, mtu anauliza anataka watu wajue. Unajua ilivyo eh? Jibril si aliteremka kwa mtume anamuuliza nguzo za Kiislamu ziko ngapi, za imani ziko ngapi? Si kwamba Jibril hajui, lakini ameuliza ili mtume ajibu, wengine wapate kujua. Ikiwa mtu amefanya kosa hilo la kuzini, zinaa ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Mtume anasema ma min dhanbin a'zamu 'inda Allah min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lahu, au kama jaa. Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya shirki ya pili kama vile kuzini. Ameshazini, anatakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtake msamaha. Allah anasamehe madhambi yote, usikate tamaa hata kidogo. Kuna mtu aliua watu 100 akaomba msamaha na Allah akamsamehe. Katika Sura Az-Zumar anasema qul liibadi alladhina amanu Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya madhambi, wamefanya madhambi machafu too much, wasikate tamaa na rahma za Allah, hakika ya Allah anasameh madhambi yote. Alete toba kwa Allah, asirudie tena dhambi kama ile. Na kwa kuwa Allah kamfedhehesha, kapata mimba, hatakiwi kuitoa. Akiitoa ameua dhambi, amepata dhambi mara mbili. Sasa wanadamu siku hizi tunaogopana sisi, ndio hivi. Ndio mtoto wa kike wa Kiislamu yuko na mwanaume sehemu, kasikia sauti mtu anayemjua anaogopa, anajificha, naonekana. Au hata wanaume anajificha, fulani huyu ataniona, lakini hamuoni, hajui kama yuko ambaye halali na haghafiliki, yuko mbingu ya saba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hajui kama Allah anamuona. Kwa hivyo anatakiwa bora apate lawama kwa watu kuliko kuua, kwa sababu kiumbe aliyomshusha aliyomtoa yule atamshtaki siku ya Kiyama. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na watoto wachanga waliouawa bila ya dhambi watasimamishwa siku ya Kiyama na kuambiwa, njoo fulani, mama yako alikutoa ukiwa na miezi mitatu minne, kwa nini alikuua? Kwa hiyo kutoa mimba ya haram ni dhambi juu ya dhambi. Kwa hivyo tubia kwa Allah, mwambie Allah, umenifedhehesha, basi umeshanifedhehesha, umeshanianika, umeamua kunitolea sitara baada mimi kukuzidi kuwa muovu, lakini naomba hili unisitiri, unisamehe kwa haya. Amzae mtoto yule, amlee, ni mtoto wa kwake na sio tena wa yule mwanaume. Vinginevyo atakuwa na kesi mbili. Ile kesi ya kwanza akatubia ya zinaa, Allah anaweza akamsamehe ya zinaa ikaisha, lakini ipo ya mtoto, atampata wapi akamwomba msamaha, mwanangu unisamehe nilikuonea? Atamuonea wapi? Anamsubiria kiyama.
Naam.
Naam.
Samahani kidogo, kabla ya kuendelea maswali, ningependa nitoe kwanza tambihi moja, zinduo moja. Ni kwamba nadhani watu ambao wameikalia viti si wanafunzi wa hapa. Kwa kuwa wanafunzi wa hapa wanajua utaratibu. Wanajua utaratibu ni kwamba hivyo viti viko katika mashule huko.